Bwana Isaya Deda anakuambia pisha mbele huko pasha kuwa pabaya. Muda mchache unalia huko unasimulia. Ndani joto nje unafiki, utachagua wewe. Lakini kwa Mkapa nyomi lishaanza mapema. Huyo ni chumvi ya mawe. Ila mimi naitwa Jadu, mimi langu ni kukuonyesha kile ambacho kinaendelea nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hujambo na karibu, hii ni Ayoma Media. Tumekwisha fika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam hii leo. Dimba hili linahodhi mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya pili. Kama ni kwenye dakika 90, hiki ni kipindi cha pili, second half, na ni kipindi cha lala salama. Pigwe hapa ndiyo safari imeiva na anatoka moja kwa moja. Hii leo mechi itakayopigwa hapa saa 10 jioni inakwenda kumkutanisha Simba akiwa nyumbani, lakini pia Al Masry akiwa ugenini kutokea kule nchini Egypt ama Misri. Karibu sana. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, na kama unavyotizama nyuma yangu, pilika pilika za mashabiki na wadau wa soka zimekwisha anza taratibu, wengi wakiwa wamevalia jezi ya mnyama kwa maana ya jezi ya Simba Sports Club mapema. Hivi sasa ni mapema sana asubuhi, lakini pilika pilika za watu ambao wanatafuta tiketi, lakini pia watu ambao wanakuja kuangalia je, nini kinaendelea, zimekwisha anza nje ya dimba hili. Hapa ambapo nimesimama ndio sehemu ambapo shughuli ama zile movement za kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa zinaanzia hapa. Ukitazama nyuma yangu hapo, haya ndiyo baadhi ya mageti ama hili ndio geti ambapo watu wanapenya kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wamewekewa roll 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kwa maana ya kwamba hata kama foleni ikiwa kubwa kiasi gani, foleni zaidi ya 10 zinaweza zikakatiza hapa na kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya Simba katika hatua hii ya robo fainali. Je, ataweza kung'atua ama kung'atuka kutoka robo fainali kuelekea hatua ya nusu? Tiketi yake ameishika Al Masry kutokea kule nchini Misri. Mechi itapigwa saa 10 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini rekodi kwa upande wa Al Masry zinampa kama favor hivi kwa sababu alishawahi kutoa sare hapa 2018 katika dimba la Benjamin Mkapa. Unakumbuka mvua kubwa sana ilinyesha ikapelekea mpaka taa kuzimika. Hii leo mpaka hivi sasa nikiangalia dalili ya mvua ni mawingu, lakini mawingu yananiambia mvua hakuna, na tunaomba Mungu iwe mpaka hivyo hapo baadaye mvua isinyeshe, yasirejelee yale ambayo yalitokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Emmanuel Okwi anayekuwa chini inayekuwa tuta. Hii leo kama Al Masry atapata sare katika dimba la Benjamin Mkapa, amekwisha fuzu kuelekea hatua ya nusu fainali. Lakini pia hata kama Simba atashinda bao 1-0, bado Al Masry ana nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali. Kitu pekee ambacho Simba kitampeleka hatua ya nusu fainali ni kushinda jumla mabao 3-0. Hapo tiketi yake ya moja kwa moja kuelekea nusu fainali ameishika, lakini 2-2 bila shaka wanakwenda hatua ya matuta. Hii yote Simba anatakiwa aiepuke, amtie mtu bao 3 aweze kukata tiketi kuelekea hatua ya nusu fainali. Hili linawezekana, ni jambo la kusubiri na kuona. Salia nasi Ayoma Media, tutakuletea mfululizo wa matukio yote ambayo yanahusu mchezo huu hivi sasa na hata baada ya mechi husika. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo. Pisha mbele, pisha njia huko kushakuwa kubaya, mnyama anataka nusu fainali hii. Tunavuka 10 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa, tuonyesha je, nusu fainali anaitaka ama haitaki. Lakini kwa vile ambavyo wachezaji jana walikuwa wanaonyesha na kocha, nusu fainali wanaitaka. Shabiki ulioko nyumbani mpaka hivi sasa, karibu Benjamin Mkapa, kata tiketi, ingia ndani, uende ukasubirie mnyama akitinga hatua ya nusu fainali. Hadi hapo baadaye, kwa heri.